Mambo ya akhera ndio sikwambii, kwa ajili ya maisha mazuri watu huko akhera wende wakaishi vizuri. Mwenyezi Mungu ametupendelea kututengenezea utaratibu wa kujua akhera tunajihami vipi, tunamcha Mungu ili maisha yetu ya akhera yawe mazuri. Kisha akatutengenezea, kwa sababu hizo ibada huwezi kuzifanya mbinguni wala mahala popote, unalazimika kuzifanya hapa hapa ulimwenguni. Na ulimwenguni kuna kitu kinaitwa maisha, na maisha yana utaratibu. Akatupa na ilmu za kuweza kuishi katika ulimwengu, ilmu za kutafuta chakula, kwa ilmu za kilimo, kwa ilmu za kutengeneza barabara kutembee, kwa ilmu. Zamani katika zile zama ndio hawa jamaa wanazungumza, wanatazama damu, yaani zama ambazo kwamba binadamu alikuwa na mkia na hivi na alikuwa ni nyani na hivi. Atakuwaje nyani? Nyani mtu mdogo sana, unamfananisha mwanadamu na nyani? Wa badaa khalqa al-insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin.
Sallu ala nabi.
Qur'an inatuambia namna hiyo. Wa badaa khalqa al-insani min tin, yaani Mwenyezi Mungu alianziliza, alianza kumuumba mwanadamu kutokana na udongo. Hiyo ndio utaratibu wa kwanza wa kuja binadamu katika ulimwengu. Kisha baadaye watakujaje wanadamu wengine baada ya huyo wa kwanza? Iwe ni udongo tu unachukuliwa kila siku wanaumba. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Kisha akakifanya kizazi chake kinatokana na rojorojo ya maji matowevu, maji duni, nayo ni manii, nayo ni manii. Yakhruju min baini sulbi wa taraib. Binadamu na
Sallallahu ala Muhammad.
ili mumjue Mungu kwamba ameyafanya haya kwa kutaka kwake na kwa uwezo wake, akaleta na miujiza mitatu minne katika binadamu namna alivyokuja.
Allah.
Binadamu wa kwanza Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam, abul bashar, ndio hiyo badaa khalqa al-insan.
Allah.
Al-insan pia wamefasiri wanazuoni hasa katika Jalalain, wa badaa khalqa al-insan ay Adam alayhi salam, na akaanza kumuumba Nabiullahi Adam min tin. Kwa nini mfasiri Jalaluddin al-Mahalli Adam moja kwa moja akusema binadamu? Kwa sababu yeye ndio asili ya wanadamu na ndiye aliyeumbwa kwa udongo yeye, alafu kizazi chake ndio kikaja katika mitindo mingine. Lakini Mwenyezi Mungu akatuonyesha miujiza mitindo minne.
Allah.
Mtindo wa kwanza ni kumleta mwanadamu kutokana na udongo, hana baba hana mama. Thumma akamleta mwanadamu kutokana na baba hana mama, Hawa alayha salam. Kisha akamleta mwanadamu mwingine kutokana na mama bila baba, Isa ibn Maryam alayhi salam. Kisha akawaleta wanadamu wengine kutokana na baba na mama, nao ndio sisi.
Allahu Akbar. Tumsalie Mtume.
Kuonesha kwamba hakufanya kile la kumleta mtu kwa udongo kama ni jambo amebahatisha. Kudra zake na uwezo wake na matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Uislamu kwa ufupi, Uislamu leo na safari nilichemka sana, lakini mtaniwia radhi, ndio safari na bidaa. Tushike mafunzo ya Uislamu, tuangalie Uislamu unatuambia nini, tukiweke mbele kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, ambacho ndio Uislamu wenyewe uko mle ndani ya Qur'an.